Wote. Tayari. Nesi, habari yako? Asante. Daktari yuko wapi?
Iduka ya mami.
Yaani hospitali imekosa daktari hata mmoja. Nani njaji hapo kwa sasa? Dr. Maziko ameenda wapi? Sasa ona hali ya wagonjwa wote hao ni wagonjwa, hakuna daktari hata mmoja. Haya, huyu tayari amesha nani? Mtoto amefia tumboni, nani anagharamika hii? Tunatumia gharama kubwa, tunatumia vitu vingi hapa, nyinyi mmekaa tu. Si uzembe huyu jamaa. Habari yako? Salama vipi? Inakuwaje kituo cha afya hakina daktari hata mmoja? Na hapa kwa kuna malalamiko mengi sana. Zaidi ya kina mama wangapi wanaondoka hapa wanapoteza maisha. Operation hapa zimekuwa na shida. Kila kitu kimekuwa na shida. Nini shida? Hawa wananchi wetu wanahangaika hawa. Sasa hebu ona sasa hao wagonjwa wote hao. Sasa hivi mmeandika rufaa kutoka hapa kwenda kwenye kituo cha afya kingine. Ambapo kimsingi hao ingekuwa ni swala jingine, hao ni bora hata wangeenda kwenye hospitali za wilaya au wapi. Daktari, habari yako bana? Salama bana. Vipi bana, mbona mnatufanyia mambo ya ajabu sana daktari wangu? Grupu la damu sio tatizo, tatizo ni daktari hayupo. Nani anafika na kumchunguza mgonjwa kama kituo cha afya kinakuwa hakina daktari? Kuwasiliana sio shida, ni kwamba inakuwaje kituo cha afya kinabaki tupu hakina daktari? Ndio issue ya msingi. Yani inakuwaje sasa kituo cha afya, huyu mama tayari mtoto amefia tumboni. Na hapa kila mmoja ana gesi, maana daktari hakuna. Na sasa hivi mawarufaa kutoka kituo cha afya kimoja kwenda kituo cha afya kingine, na kituo cha afya hicho kingine, tuna uhakika gani kama je kule na kwenyewe huduma hiyo inapatikana? Huyu mama anatakiwa afanyiwe operation, labda mtoto ana nani hapa hakuna. Hapa tuna wagonjwa zaidi ya 1, 2, 3, wawili. Tuna wagonjwa zaidi ya wawili, na huyu mmoja tayari mtoto ameshafia tumboni kwa maelezo ya nani? Ya nesi. Sasa tunafanyeje kule? Je, wanafanya operation? Na hali ya huyu mama kutoka hapa mpaka Kyela na miundombinu ilivyo huko, atafika salama?
Haya maeneo mengi
Nafahamu yote malalamiko ni hapa Bugarama. Hata Kyela na penyewe jana tumeenda pale na penyewe ni yale yale. Ndio maana nasema kuna uhakika, kwa sababu jana tumeenda kuna mtu naye alifariki, wameenda kumzika, wameenda Kyela hapa. Kuwapata tu pale mpaka kuanza kutafuta kwa simu. Kituo cha afya hamna watu, ndio shida inaanzia hapo. Jamani, hebu.
Mbunge huyu mama amekuja mtoto ameshafia tumboni, sio kwamba amefia hapa.
Lakini huduma sasa ndio zinasema huduma. Wananchi hawa wana malalamiko hapa. Jamani, hakuna amani. Ona wote wamejazana hapa, wote hawa. Huduma inaendaje jamani?
Kuambiwa kuna mbunge anakuja kumwambia mtoto, nikasema tuje tuone
Na mimi sasa nimekuja kuwasikiliza sasa.
uje utusaidie kwamba kae na watu wetu ni wenzetu sawa, lakini kuna maeneo kuna mapungufu, hamna binadamu aliyekamilika. Angalau pale penye mapungufu na wao waseme, na sisi penye mapungufu tuseme, tuwe kitu kimoja, maana maisha yetu sisi tunawategemea wao.
Mimi nadhani cha msingi unajua nini? Mimi anakuja. Nitampigia simu DMO sasa hivi. Nitampigia na mkurugenzi simu. DMO kesho aje hapa tufanye kikao na wananchi wote pamoja, tuone shida iko wapi. Kwa sababu watu sasa hivi hapa wanaogopa kweli kweli, sio mchezo. Mimi tunaogopa kuja hapa. Uongo jamani? Yaani watu mpaka wanaogopa ukiwaambia hapa, yaani mtu anakuja hapa hapa juu.
Yaani mheshimiwa, hata mimi nimewaambia hapo jamani, kwa vipi mnalalamikiwa?